Misingi. Haleluya.
Amen.
Ibada inawekewa nini? Misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninahitaji utulivu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina la nani? Na yeye yuko pale. Baba yupo, Mwana yupo, Roho Mtakatifu. Wakikusanyika. Halo?
Amen.
Wakikusanyika. Sema wakikusanyika.
Wakikusanyika Mungu.
Kwa jina la nani? Halo? Je, hawa wawili ni watu wa namna gani? Yesu oye.
Amen.
Hawa wawili unasikia wakikusanyika, wawili ama watatu, walikuwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Walifanya mambo ya ajabu Babeli. Sema amina.
Amen.
Mkiwa wawili ama watatu mmekusanyika kwa jina la Bwana katika nia mamoja, katika imani moja, katika upendo, hamna unafiki, hamna hila, mtafanya mambo makubwa. Sema amina.
Amina.
Inaongea na mtu.
Ndio.
Hata ukioa mke wako hana hila, ana upendo, ana kitu chote mnakifanya kwa umoja, hiyo nyumba itakuwa nyumba nzuri, hakuna anaweza kuibomoa na shetani hawezi akapenya ndani. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviangalia katika ibada. Maana ibada inaomba utaratibu fulani, na ibada inafanywa na watu fulani. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mwanangu mimi ninaelewa hana tatizo, lakini michezo ni mingi. Manake ni mtoto yuko na energy sana. Mpaka waliniambia kama nakaa sehemu sijui kazi gani atafanya, mpaka hawaniruhusu nimpe mashokola, hata zile chai za sukari. Anaweza kuwa shuleni, lakini nashukuru Mungu sana akili, akimfundisha kitu moja bila, lakini michezo imepitiliza. Ila neema ya Mungu ipo, atatulia. Niliwaambia anakuwa. Kwetu Afrika ingelikuwa shida, lakini wazungu hawataki hivyo. Haleluya. Kwa hiyo watoto wetu tuwafunze hivyo, angali wadogo hivyo mwafunze kwanza kuweka, lakini wao kwetu wanacheza, anaenda huko, alikuwa anacheza sana hata Afrika. Kufika pale ile michezo. Lakini nashukuru kwa sababu shuleni, yale unamwambia shuleni akija nayo, unamwambia hiki ni nini, hiki ni nini, walimu wanashangaa. Haleluya.
Amen.
Lakini ninajua. Haleluya. Ndio maana kila kitu kinaomba kiasi. Kwetu tulikuwa tunaona tu ni kawaida. Hata sisi tulikuwa hivyo huku, lakini mwishoni tulipokuwa, niwaambia tumwacheni, atakuwa, ataendelea, ataanza. Juu energy yenyewe inaendaga inaisha mkukua, inajiekilibre. Haleluya. Kwa hiyo kitu kilichopo ni kwamba ukisikia ibada, ujue ibada ni ya mtu na Mungu.
Sema ibada ni ya mtu na nani?
Ibada na Mungu.
Na Mungu, sio wewe na watu. Hapana. Juu tunajidanganya mara nyingi, unakuta watu zaidi anapokuta sehemu kuna maelfu ya watu anasema hapa ndio kuko Mungu. Uongo. Njia ya upotevu ni na waiendeao hiyo njia ni walio, lakini njia ya Mungu ni pana.
Bwana.
Kwanza wewe unaiendea ile njia, una neema. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wakati nilikuwa napata neema ya kupata semina kwa watu wanaokwenda mbinguni, wanaonekana kwa umbali, kunaweza pita ni dakika 30 mnaona mtu mmoja. Tena waambie wanaenda wawili, unaona mmoja. Lakini watu wanaenda upotevuni, unakuta ni malundo, wanasukumana. Alo?
Hello.
Alo kanisa.
Amen.
Na sisi hapa walio na ibada, watu wanaofanana ibada ndio watakaa mahali hapa. Sema amina. Hao ndio wazaliwa wa kwanza, wenye haki wa nani? Wa Mungu, waliokamilika. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Wanakamilishwa namna gani? Na neno la Mungu. Hawana hila, hawana makunyanzi. Sema amina. Ni watu wa msamaha, ni watu wavumilivu. Haleluya. Haleluya. Ni watu walio wazi. Tupatie somo letu, sitaenda mbali. Somo ni ujumbe. Sema ujumbe. Message. Sema message.
Message.
Sema ujumbe. Haleluya.
Amen.
Nataka tuangaliane, tuelewe somo. Na ninyi ndugu zangu, Mungu amewapa vinywa. Mkisikia mhudumu anawaambia Bwana Yesu asifiwe, sema amina. Usizubae kwenye karatasi, usikuwe kama mtu mwenye huko kanisani. Kuna watu wanaweza kuwa hapa lakini akili yake hataki kuituliza. Halo.
Amen.
Mabinti mnanielewa? Maana nikikuwa naona kama ninyi nawaambia wewe fulani kaa vizuri. Haleluya.
Amen.
Mimi najua hata nikiwashauri hamtanikazikia. Yesu oye. Ninaongea na mtu.
Ndio.
Ujumbe, si mnajua mambo ya message. Ujumbe ni nini? Ni maneno mafupi au marefu ya mtu kwa maandishi au kwa kutumia sauti. Ujumbe. Na ujumbe huletwa sehemu na mtu husika au kwa mtu aliyetumwa kufikisha kwa muhusika. Haleluya.
Amen.
Ujumbe. Nina simu yangu, simu haiwezi toa ujumbe. Simu itatoa ujumbe kama wewe mwenyewe usipoliachia sauti. Message vocal. Amen. Kumbe inabidi wewe kwanza uwepo, kuwe presence ya mtu ili ujumbe ufanye nini? Utengenezwe. Haleluya. Inaongea na mtu eh?
Ndio.
Kuwe mtu ndipo kutakuwa ujumbe. Bila mtu hakuna ujumbe. Kama sisi nikiongelea ujumbe huu sitasoma ujumbe wa watu wa rafiki, mke na mme, nini sijui. Mimi nataka kuongea kwa ajili ya ujumbe wa Mungu. Sema ujumbe wa Mungu.
Ujumbe wa Mungu.
Haleluya. Nasonga mbele mtumishi kwa ajili ya neno hili. Unasikia pale katika Mambo Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati 9:1-2. Anasema na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani. Haleluya.
Amen.
Aliposikia habari za nini?
Ya Sulemani.
Kulikuwa watu walienda kumwambia, walimbebea ujumbe. Sulemani yuko hivi, Sulemani yuko hivi. Akasikia. Haleluya. Akasikia. Ujumbe ni lazima usikie. Hata nimalize. Alikuja ili amjaribu Sulemani kwa maswali ya fumbo.
Huko Yerusalemu. Alikuja kwa wema yule?
Hapana.
Hivi kama unaenda kumjaribu mtu ni wema?
Hapana.
Halo?
Uovu.
Alikuja ili amjaribu Sulemani. Na wewe si ajabu unaweza kwenda sehemu unaitwa, unaulizwa, ujumbe unakuletea unakuwa ni maswali wa kujaribu. Haleluya.
Amen.
Wasikie jinsi utakavyojibu, na unapojibu anabania hapo hapo. Yesu oye. Lakini kwa hekima ya Mungu, sikia, anasema mwenye wafuasi wengi na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya samani. Alipomfikia Sulemani akamwambia mambo yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Haleluya!
Amen.
Alijimimina mbele ya nani? Ya Sulemani. Alikuwa wazi. Haleluya! Alipofika kwa nani? Kwa Sulemani. Hakuwa mnafiki, akamimina mambo yake yote. Halo, mnajua mimi nina tabia fulani, nashukuru Mungu ameniumba hivyo, hata mke wangu, hata watoto wangu hao. Na najua wazaliwa wa kwanza walioko hapa wanakuwa na hiyo tabia. Sema amina.
Amena.
Mtu ukisikia roho inakuambia sema vitu, usibanie ndani, sema. Kwa sababu katika kusema unaiponya nafsi yako. Haleluya.
Amen.
Alipofika na maswali, huyu mtu hakuangalia ngamia, hakuangalia vitu alivyokuwa navyo, hakuangalia cheo alichokuwa nacho. Malikia alisikia tu habari, akafungasha, akasema hata mimi na mimi niende nijaribu nione. Haleluya.
Amen.
Biblia anasema na Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichwa Sulemani asimwambie. Haleluya. Hakuna nini? Unakuta unafika kwa mwenzio, unaanza makona, unaona, jua wewe sio wa Mungu. Sema si wewe sio wa Mungu.
Wewe sio wa Mungu.
Mtu wa Mungu anakuwa wazi. Haleluya. Kwa sababu ni mambo ya Mungu, hakuna siasa. Yeye alikuwa anaenda kumjaribu Sulemani, atawaza atamkuta ni mfalme wa miungu, atampeleka kwenye miungu, atamfanyia, atakuta hamna. Sulemani ana ibada, ana upako, ana hekima ya Mungu. Akasema hata nijimimine. Akaleta maswali, akamtega na hili swali, Roho Mungu anamfunulia. Analeta hili swali, Roho Mungu anamfunulia. Akaona hata nimimine maswali yote, yote akayotia mezani. Baada ya hapo, haleluya.
Amen.
Shuka kitabu cha pili, hatukuweka verse nyingine.
Versi ya 3 inaendelea kusema, naye Malikia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani, hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga, 4, na vyakula vya mezani mwake na kikao cha watumishi wake na usimamizi wa wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na mavazi yao na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana.
Alipoona nini? Ndio. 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 Haleluya, haleluya. Mpaka akampeleka kwenye nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Anampeleka kwenye ibada. Sema amina.
Amen.
Wewe unafikiria ukija kwangu na maswali helelelele, mwisho nitakupeleka kwenye ibada ili ujue mimi ni wa ibada. Sema amina.
Amena.
Tutaona pale chini
Roho yake ikazimia.
ikazimia. Sema akazimia.
Ikazimia.
Maana yake nini? Yeye naye ametekwa. Haleluya. Hakafurahia. Baada kuna maneno aliyosema.
5. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako.
Ndio. Zile habari ni kweli, lakini sasa ndiyo hapana ya Mungu yako
6. Lakini mimi sikuyasadiki maneno yao, hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu.
hakukuwa amesadiki. Haleluya.
Amen.
Kuona kwa macho yake.
Wala tazama ukuu wa hekima Sikuambiwa nusu, wewe umezidi kuliko habari nilizozisikia.
Sema amina. Haleluya. Manake zile alizosikia aliziona kuwa nusu, lakini alizokwenda sasa kuziona na kuzisikia yeye mwenyewe akaona wale waliombebea habari walipunguza, lakini pale amefika kwenye kina. Sema amina.
Amena.
Amepata habari nzuri. Habari za huyu Yesu wangu namtumikia leo unaweza kuziona ni za kawaida, lakini ngoja tufike kileleni, utajua ni Mungu gani tunamtumikia mahali hapa.
Amen.
Mshangilie Bwana.
Amena. Amena.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapa kama tutasifu, tutasifu katika roho na tutarukaruka katika roho. Kama tutaomba, tutaomba tukizamiria. Kama hakuna kuomba ya kutoa jasho, kusifu ya kutoa jasho, sione kitu kinatokea. Never. Haleluya.
Amen.
Anasema ndivyo tulivyopokea ujumbe wa Yesu. Hata ujumbe wa Yesu bali mwambia tu, akamwambia Filipo, njoo huku. Filipo anaambia ndugu yake Nathanaeli, tumemuona Masia. Alo? Asema Masia. Akaona kitu kizuri kinaweza kutoka Nazareti. Lakini alipofika Nathanaeli akasema kwa kweli huyu ni mtu wa Yesu. Anamwambia, kwa nini unaamini? Kwa sababu nimekuambia mambo yako? Akasema bado haya ni madogo, ni madogo. Utaona mbingu na nini kama vikifunguka. Haleluya.
Amen.
Yesu.
Oye.
Habari za Yesu na sisi tulikuwa tunawaza tu ni za hivyo hivyo, za kijinga kijinga na nini, lakini tulipokwenda wenyewe tuzionee, tuzifuatilie, leo hii tunasema hakuna habari njema kuzidi habari ya nani? Ya Yesu. Nilikuwa naangalia, tuna wengine wanadharau, wengine wanaona kama ni kawaida, wengine wana lakini leo tunaimba sote Yesu ni mzuri.
Amen.
Tuendelee mtumishi, jambo lako. Methali 2:1-5. Neno linasema nini? Jambo la kwanza nasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Haleluya.
Amen.
Hatua ya kwanza. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima. Halo?
Hello.
Inaongea na mtu? Sikia maneno ya hekima. Soma pale mbele, ipo mbele, ipo kule. 3:2 ile, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu. 3. Maana ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. 4. Ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika. 5. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema message.
Message.
Hiyo ndiyo message yangu, ujumbe ambayo nimekutumia. Oh, kumcha Bwana, kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana, hata mimi naombaka, hata mimi naenda kanisani. Kumjua Mungu. Twende kipengele kimoja kimoja, ni kifunguo cha Methali. Kukubali message. Haleluya.
Amen.
Vipengele hivi vitano. Kama utaongeza vingine ongeza, lakini anza. Jambo la kwanza, kukubali message. Mwanangu, ukikubali. Haleluya.
Amen.
Ukikubali message maana unaikubali. Kuisikia ni kukubali. Kuna mtu anaweza kasikia message akaipuuzia. Kukubali tu message inaleta nini? Rudia kwanza waone kitu cha kwanza. Wewe unachucha una nani tuna? Anasema ukikubali maneno yangu, message ya Mungu, ndio niko naongelea sasa. Na ukiyaweka akiba, haleluya.
Amen.
Kuna watu wameweka akiba ya maneno ya Mungu vibaya. Sema vibaya.
Vibaya.
Maana wamefundishwa vibaya. Lakini hapa wazaliwa wa kwanza tutafundishana vibaya. Tutafundishana ukweli wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu kila kitu akiona kwa mwenzake anaona ni shetani, shetani tu.
Ni dhambi.
Mtu alivala kasura, ile sura yake dhambi. Alivaa koti, inambana sana, ni dhambi, angevala kia munene. Yeye akiingia kanisani, mama mmoja tulikuwa tukifika kanisani, ananiita mtu daimon, daimon Kirundi. Mnajua daimon? Ndio mapepo. Ulishuka hivi daimon. Itama ile angalia kisha anakuwa kama daimon. Nikamwambia sasa wewe ni kuona wengine madaimon tu. Bwana tusaidie sana. Maana yake huyu alifundishwa tu mafundisho ya daimon. Hana mengine mafundisho. Halo?
No.
Bwana tusaidie sana. Lakini unapopata yale maneno unayaweka kuwa akiba yale maagizo ndani yako. Halo?
No.
Wangapi wanaweka akiba ya maneno? Bwana wabariki sana. Kuna watu wanaweka akiba ya hasira tu.
Amina.
Wengine akiba ya maneno ya umbea, wengine uongo, wengine akiba ya unafiki. Hebu na hapa pako wengine tutengeneze hivi. Hamna, unajua. Neno la pili, kutunza. Kutunza message. Hivi message kabisa ya kwako ya mzuri yenye iko na mafanikio unaweza ifuta?
Hapana. Ya hela.
Haleluya kanisa. Karisiti, kuna mama mmoja alitumaka $50 akatumia message utazipokea hivi kutoka Marekani. Maana nilikuwa nakaangalia kama kajafutika. Kidogo hivi simu nataka we simu. Why? Kuna mambo ilifutika. Why tuangalie kama ile message ya hela iko. Sasa kama uko Afrika mkambi ndio utaona. Kila soko niangalie ile message kama hujatoa hela.
Imethibitisha.
Halo?
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kutunza message ya Mungu ni kitu cha maana sana. Haleluya.
Amen.
Ya tatu, kusikia na kuelewa. Unaweza ukasikia jambo na usielewe. Yesu oye. Kuna Yesu akawaambia wana masikio. Hizo versi zote sikutaka kwa sababu mnajijua. Wana masikio lakini hawafanyi nini? Hawasikii. Jamani, mtu ana masikio lakini hafanyi nini? Asikii. Kusikia ni kuelewa. Haleluya.
Amen.
Bravo na masikio. Unasikiaka ama tu?
Na kuelewa.
Eh? Unasikiaka ama tu vinapitaka tu? Kweli.
Amen.
Samahani, haleluya.
Amen.
Inadepende kisi vilikuya. Bimba vikikuya tu vinapita, wakikuya sikuelewa. Haleluya.
Amen.
Maanake kuna watu wana masikio lakini wanaweza fanya nguvu wasielewe. Yesu oye. Lakini wengine wana masikio lakini hata ukaongea namna gani kuelewa, vichwa vyao mshaka kuwa kiambaza, mna ngome haikubali kuingiza vitu vi. Manake huyu tunamuita nani yake kufulu memory, bali ijaza vitu vibaya mapema, haitaki kupokea vingine vitu vi. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Huyo hivyo memory ipo, memory kama masikio, lakini iko full. Bwana tusaidie sana. Wengine wanasema ishakuwa na virus, ni kweli, juu virus inapita na ua. Na hii inatatiza nini? Ulimwengu. Inatatiza makanisa, inatatiza watu wa dunia, inatatiza madhehebu, inatatiza vijana. Unakuta mwenzako uko unamwambia A, yeye anakujibu B. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ninaongea na mtu. Sema masikio yangu tangia leo uanze kusikia. Kila virus iko masikio kwa jina la Yesu ishindwe.
Yeye inataka kuingia masikio. Utamwambia mtu kabisa bwana, hii njia hapa iko hivi, iko hivi, ya Mungu iko, ya mafanikio iko hivi. Anatega sikio. Bila anakuja kujibu biko orsi. Orsi unajiuliza kweli huyu mtu amenielewa. Mke wangu, naona hili jambo inabidi tulifanye hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, na hapa mafanikio ni haya na nini. Mnakaa kidogo unaanza tena nakuuliza unaanza fanya nini hivi? Ah, wewe si nilikwambia tutafanya hivi, tutafanya. Ah, ile sasa kukusikia. Sasa nani nilikuwa naye? Haleluya.
Amen.
Ah, hivi vimosi kusikia kabisa. Anavikataa, na wakati mlipanga mlikuwa nyo. Ni kweli. Bilipita pita tu akawaza alikusikia, alisikia, sema alisikia.
Alisikia.
Lakini hakufanya nini? Hakukuelewa. Na sasa kama mtu alisikia na hakuelewa, maana yake huyo mtu hakusikia. Yesu oye. Ninaongea na mtu eh? Kama ulisikiliza kitu au kuelewa, maana yake wewe kufanya nini? Haukusikia. Ni kama wale wa jamaa mkifika pale kwa hii masomo yao ya Mama Monseigneur kote. Examen ya audio. Bu, sikiliza audio, kuyaweka majibu watu wote miguu. Maana yake ile audio, je, hawakuwafungulia? Waliwafungulia. Wakafanya nini?
Akawasikilizisha.
Wakasikia. Kutia majibu wakafeli. Maana yake hawakusikia ile audio. Kwa sababu anayesikia anaelewa. Haleluya.
Amen.
Yesu oye. Mtu anayesikia atafanyia kazi lile alilosikia. Na kama alifanyia kazi manake hakusikia. Sema masikio ya kiroho.
Masikio ya kiroho.
Haleluya.
Amen.
Akauelekeza moyo. Sema kuelekeza moyo.
Kuelekeza moyo.
Na matatizo ndiyo haya. Mtu yeyote anayetamani kusikiliza akawa na sikio la kufahamu, kuelewa jambo, anauelekeza moyo wake kwa ile jambo, ndipo anakuja ufahamu. Sema amina. Mnaona kitu cha tatu? Unaposikia. Hatua la pili ni nini? Unaelewa. Kunakuja nini? Kunakuja ufahamu. Yesu oye. Huo ni uelewa wa ngapi? Wa pili, wa kuleta majibu. Unaposikia, unasikiliza, unaelewa, moja kwa moja kitu gani kinakuja? Ufahamu. Mambo mangapi haya? Aliyesikia ataelewa na atafahamu. Ufahamu ni kuelewa kwa pili, kwa juu. Haleluya. Ni kuelewa kwa nini? Kwa juu. Alielewa ana uwezo wa kuelewesha wengine, kuelimisha wengine. Lakini kama nisikia tu ukaelewa, inafikia kama mke wangu namwambia, ulisikia message yangu nilisikia, nieleweshe walisema nini? Ah, mimi siwezaki vya kueleweshana, nilishasikia na nasikia maana yake, lakini kukufasilia sasa. Manake yeye ana uelewa wake ya kwanza, hana ya pili ya kusaidia wengine. Haleluya.
Amen.
Iko hivyo, ni upako wake. Yesu oye.
Oye.
Ya tatu nasema ndipo utakapofahamu kumcha. Alo, hii kitu kimeharibu watu wengi. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina. Amina.
Unakuta watu wanasema mpaka nende batiziwa Yordani, kule kwenye Yesu alibatiziwaka. Mpaka sasa wewe balikwambia Yesu alibatizwa kwenye mto, ulikuwa unaitwa kwanza mto, jina tu ilikuwa Yordani. Na wewe kama ni mtu uko pale batizo, mie mpaka Yordani ime ndio na Wapendwa, Mnaona matatizo? Mnayaona? Anasema ukishaelewa, ukisikia, unaelewa, unapata ufahamu, ndipo utajua kumcha Mungu na kumjua. Mnajua kumcha Mungu maana yake nini? Kumcha Mungu maana yake ni kuabudu Mungu. Kumcha Mungu maana yake kuwa na hofu. Sema kuwa na hofu na nini? Kuogopa Mungu ndio kumcha Kiswahili. Kuogopa. Kuna watu wako makanisani hawaogopi Mungu. Unakaa na mtu maombi, anapiga ngoma, anakutabiria vya uongo, na unamuita mama wa nyumba. Hivyo kweli siku unaenda kugundua vile vitu ni vya uongo, utasemaje? Yesu oye! Hivi ni afadhali ukae na mpagani mnyumba, ama ni afadhali mara mia nikae na mvuta sigara, najua niombe Mungu atamponya siku moja, hiyo sigara taiacha, kuliko nikae na mtu akutabiri vya uongo kanisani? Juu siku moja atatabiri ninyi nyote ni wachawi. Njoo siku kanisa nafanya nini? Halo? Ninaongea na mtu? Ninaongea na mtu? Juu nabii wa uongo ni mbaya sana. Anateka mioyo ya watu taratibu na ana ushawishi nini mkubwa. Anaweza enda sehemu anaambia mtu, anakuambia ule bibi yako ni mwewaka, ni mchawi. Wale watoto wote wa kwako, wale watoto wote na baba wako kuzimu. Sasa ulishaona anatabiri mara mbili mara tatu. Habia kugusa kwanza. Siku tu bibi anakuwa mnyumba, anageuka hivi anaruka ruka sasa, iko sana tawanga hivi. Julia maneno kwa nani? Mungu alinifunulia. Mungu alinifunulia kabisa. Huyu Mungu alinifunulia. Unaona ule mtoto wenu wa pili, ule wa pili, ule wa tatu ule. Sio mtoto wenu, bibi yako alimzalaka mwingine bwana. Kibarua kianza, unaanza kuwaza ndio. Ile wakati kabisa sikukuwaka nilikuwa na safiri. Hii mimba kabisa. Na unaona kwa mtoto alifanana naki huyu. Kwa nini? Nabii ashafanya nini? Acha tabiri. Alo? Mtoto akifanya tu kidogo sasa, hizi tabia zifanana kiwa kwetu. Mwisho mtu anaingiliwa na ile roho ya wasiwasi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ninaongea na mtu. Wewe ulipitia wengi, uliwaona kisha walikutabiria. Si uliwapitia? Ulisikia matabiri mengi. Lakini leo unaweza kujua hivi ni hivi na hivi ni hivi. Uongo? Yesu oye. Ninaenda kumcha Mungu sio mchezo, ni kuwa na hofu ya Mungu. Ukikaa na mtu hana hofu ya Mungu, kimbia huyo mtu. Sema amina.
Amen.
Ninaongea na mtu hapa. Ukiona mtu anakaa kani rafiki yako hana boga na Mungu, anamizamiza na Mungu, kimbia, unaweza pata laana ya huyo mtu. Yesu oye. Sijui kama mnanielewa mama. Wamama oye. Kama unakaa na mwenzio mwanamke unaona hana hofu ya nani? Ya Mungu, kimbia. Kwa sababu gani nakwambia? Mtu yeyote mwenye ufahamu wa Mungu, mtu yeyote mwenye message ya Mungu, hata mkuongea ataongea, mwisho utafuata lugha yake, hatakosa kutoa maneno ya kutukuza nani? Mungu. Haleluya. Haleluya. Na akisema ya Mungu unaanza kumfuata, utaanza kumzoea. Lakini kama ni ya Mungu kweli utamgundua njiani. Kama ni ya Mungu akukupaka mafuta kule vya kwako utajua. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vyanzo vya ujumbe itapanua kwa anasema Mungu na watumishi. Maana yake Mungu anampa mjumbe wake, mtumishi wake anakuletea ujumbe. Kuna ujumbe wanadamu kwa wanadamu wanaenda wanaongea. Mnajua ujumbe za wanadamu kwa wanadamu, maana yake source za ujumbe. Ujumbe unatoka wapi? Kuna ujumbe tena nao wa shetani, watu wa uongo, kisha wanaitwa watumishi wa uongo, manabii wa uongo, na hawa wana watu.
Alo, wana mitandao wamewezeshwa kweli na baba yao wanaomjua ili waweze kupotosha walio wengi, na watafanyikiwa kweli. Kwa sababu utaniuliza kwa nini wale watu wenye wanabii wa uongo wanafanyikiwa kunini kuwa na watu wengi hivi? Mnajua sababu? Mnajua sababu? Ni kwa sababu Biblia iliruhusu ya kwamba nao watawadanganya wengi, na mpaka watu walio makanisani, wachungaji nao wengine watadanganywa na wale watu, wale wachungaji wenye tamaa, wenye hawana ufahamu. Sema amina. Sema amina kanisa.
Amina.
Haleluya. Ninaamini wazaliwa wa kwanza watodanganywa. Sema amina. Manabii wa uongo, unasikia makanisa mengine na makataa, mie sisi hatuwezi nini. Niliwauliza umoja tu, mtu nikamwambia, mwe mko mwekiminizmu, umoja wa makanisa, unajua mko nini? Manabii wa uongo biko ndani. Siku moja tuko kambini, makazi akatukusanya. Kufika mle anakusanya na waombaji na wachungaji na Waislamu na wale wa makundi vya majini, na hivi tunafanana.
Hapana.
Bakisha wakaanza kujifanya wale waombaji na wachungaji. Sie alifanya makosa kabisa makazi. Anatukusanya na kundi ya baba bafumu, anatukusanya na mmoja. Mfumo akasimama aseme hawa kuku na mamba wote wanataka nini?
Mayai.
Aseme hajakosea makazi kutuchanga pamoja. Ninyi tunakutana naka kuchimba nini mizizi mpole mwema maombi na sie mafumu. Haleluya! Bana kutanaka wapi? Mpole kutafuta nini? Wakiwachanga kuna kosa gani? Bwana tusaidie sana. Lakini utanikuta mimi mtumishi wa Mungu niko naenda kuchimba mizizi. Kama ni mambo utaniambia sema hii ni dawa inaponya. Usiniambie niende kuichimba niko uchi. Inafanyaje? Oh, hii majani yake ukiitokosha itanani. Haina shida, nitachukua ile majani natokosha, inainama sawa. Lakini ukianza kunipatia unaifanya hivi, unailalisha mumai siku 7, nitakwambia saa 7 usiku nakwambia usinifundishe bulozi. Haleluya.
Amina.
Kama ni kutwanga wote zile dawa mabino, wanataka kutwanga wote na mafumo. Wengine mfumo akasema, anasema uongo. Kuna wachungaji wanataka kunilomba mimi madawa ya protection kwangu. Leo watanikimbia. Inabidi si wote kikao kimoja. Hiyo siku niliangaliaka, niliingiaka tu hivi. Nikaona kisa watu walikusanya, nikasema, Roho akaniambia usikae hapa. Balionaka tu na kama namwambia mwenye alikuwa msaidizi, tutoke hapa, hakuna cha maana. Kama ni kubeba makaratasi ya kanisa kule kusajili na nini, imesajiliwa Tanzania ifuata, haitakuwa shida. Twende nyumbani, tutaenda tu kudeposit makaratasi. Nacho kilikuwa. Halo. Halo kanisa. Leo pape anaenda, ana uwezo wa kwenda kusali, kusomesha misa mu msikiti. Lakini wajamaa wanakuwa mmoja. Halo? Sio sisi. Ndio maana nakwambia kuna watu wa uongo wanabeba ujumbe wa nini? Wa uongo. Namna ujumbe zinavyopelekwa ndio vyanzo vya ujumbe hivyo. Sema amina. Ukisema kuna mtandao, kule mtandao kunakaa watu. Kuna redio, kule kuredio kunakaa watu. Lakini vyanzo muhimu sana ndivyo hivyo vilivyo hapo. Haleluya. Panda kidogo mtumishi. Tunaendelea kwa sababu tukomboe muda. Anasema sasa kuwatambua watu kwa ujumbe ni rahisi ukiwa na roho wa Mungu. Haleluya. Mnaona jinsi ya kuwatambua wale watu? Kuwatambua watu kwa ujumbe ni rahisi kwa wale walio na roho nini?
Na ndio maana usitumikie Mungu na huko hautamani kuwa na roho wa Mungu. Utazolewa siku moja, unachangiwa na wale wengine wapagani tu, kwa sababu walio na roho wa Mungu ndio wana wa nani? Haleluya kanisa. Hivi ninaongea na mtu vizuri? Kama unatumikia Mungu, tamani uwe na roho nini? Wa Mungu. Ndipo unakuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Usipokuwa na roho wa Mungu, siku ikifika Mungu anaanza kutafuta watoto wake, atakukamata na wewe, anakuchanganya, anasema wewe sio wa kwangu. Kwa sababu walio na roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Watu wengi wanasema ni wa Mungu, lakini hawana roho wa nini? Haleluya. Haleluya kanisa. Sasa hapo ndipo pana ndani hatua ya kwanza. Watu wa Mungu sio wanafiki. Ni watu wasio ni watu sasa wanafiki. Wanafiki ilipaswa kuwa katika parenthesi. Nasema ainisho mnafiki. Mnafiki ama wanafiki ni watu wasio wazi. Ukiwa na tabia hii ni hatari kupokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya kanisa. Ukiwa na nani na hii roho ya unafiki ni hatari kupokea nini? Wewe utajifanya huko wa kiroho. Sasa kazi yako haitakuwa kulijenga kanisa, utakuwa ni kubomoa watu. Bwana tusaidie sana. Ninaeleweka? Ninaeleweka? Hivi mnajua kama mtu mwenye alijifanya amejazwa Roho Mtakatifu anahubiri wakati anapotosha maandiko, anapotea na watu wengi. Tunasoma habari za Branham. Branham alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa Marekani. Lakini Branham alipokwisha pale anaanza anakaribia, alishajulikana amekuwa na kanisa yenye kutikisa ulimwenguni. Branham akaingia vitu vya giza. Mnajua gisi ya Branham alikufa? Alikufaka yeye na mtoto wake kwa ajali. Haleluya. Ninawahakikishia ukweli aishivyo Mungu. Mungu hawezi ruhusu mtumishi wake afe na ajali. Sikia fundisho, nafungua masikio yenu. Mungu ana magari maelfu, lakini hawezi kubali mtumishi wake ufe kifo cha aibu. Haleluya. Ufe kifo cha mkono mmoja wanaenda kuogotea mashariki, mgulu likatika huko magharibi, kichwa kilipondekana. Ulifanya dhambi gani Mungu acha upondekane kichwa? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nina mtumishi wa Mungu fulani alikuwa kanali. Sasa wanaenda kwenye operation, ndege ikawa imeleta kasheshe, ndege inataka kuexplode. Bakaambia watu muombe Mungu, hivi tunakufa. Yakasimama katika ndege. Rubani anafanya manevre yote, anafanya manevre yote, anasema jameni, mimi nafika mwisho. Pilota anafika mwisho, anasema jameni, kila mtu aombe Mungu wake, tutakufa. Yule jamaa akashimama asema, mimi ni mtumishi wa Mungu, sijawa na agano la Mungu la kufa kwa ajali. Watu walikuwa ni watoto yangu, nyumba yangu. Akamwambia nyamazeni kimya, mimi nataka kuomba. Haya, na wewe pilote utafuata maelekezo yangu. Jamaa katoka mwanaume, haleluya, kwa sababu alikuwa na nani? Na Mungu ndani. Akasogea pale mbele, akagusa vile vyombo, akasema kwa jina la Yesu ninatiisha hii ndege na tutafika na tutashuka salama. Wale wajamaa wa pilote wanaanza kuangalia barubani, akamwambia nigusa pale, utakataa?
Lazima.
Anagusa, gusa pale. Na mama shakuwa hivyo, anangoja wasambuke, wengine basikia ndege inaenda kufika sehemu, anamwambia ale tuishe hii ndege. Gusa pale, kuigusa tu alisikia ndege inaenda ki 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 po chini. Fungueni macho. Tuko wapi? Shukeni, tumepona. Haleluya. Hakuenda kutoa sadaka, wanaanza kumpa pesa, kama ta pesa. Rubani anasema wewe shaka, sasa mimi nimekuambia Mungu ni naye ni mkubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tangia siku hiyo Walikuwa wameenda nao ile operation, wakampa heshima ya ajabu. Sema kuwa na Mungu.
Kuwa na Mungu.
Sema kuwa na Mungu.
Kuwa na Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kitu cha kwanza unapaswa kuwa nacho ni roho nini? Na utamjuaje? Huyo mtu hana hila, hana unafiki, ni mtu wa kweli. Sema amina. Jambo la pili ni mtu wa nini? Katika yote. Halo.
Amen.
Unakuta mtu mwingine mwenzake jirani anakaa kumwambia, jamani mama, nisaidie kachumvi. Oh wow, mama, chumvi yote iliisha. Na chumvi iko wapi?
Iko ndani.
Wewe ni mkweli.
Hapana.
Kisha roho anaweza mwambia, umemuima chumvi tu, lakini chumvi iko.
Iko ndani.
Wewe mwambie nina chumvi lakini imebaki kidogo. Ungeenda kwa jirani mwingine, yawezekana na nyingi akusaidie. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anakuja mpaka anakuuliza, bwana, ungenisaidia hata 20 ya dola. Unisaidie kabisa. Ine. Sina hata, sina. Bwana tusaidie sana. Wewe ni mwongo kama shetani. Hey, kimi nasema usijiweke wazi. Wewe mwambie hivi. Kweli nina. Kuna watu wananiuliza, mtumishi ungetusaidia hela? Naambia nitakusaidia lakini sio leo. Kwa sababu siwezi nikakiri kinywa changu sina hela. Na hela ninazo. Kwa sababu nikisema sina hela, shetani atazipiga zile hela.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Wewe mwambie tu hivi, umeomba hela kwa sasa, hela ninazo zina mpangilio mwingine.
Amen. Amen.
Haleluya. Lakini ukianza unajua ole shida Ulaya kuko shida kweli. Kupata hela Ulaya. Mimi nakwambia huu hela watu wanapewa watoto. Hakuna kitu, ni hela hivyo hivyo tu. Unamfanya ule hela uanze kufanya nini? Kuyeyuka ndani yako. Hivyo unajua kuna watu wanatamani hizi hela hata ni za watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiri wako kuwa mkweli katika kunena. Haleluya.
Amen. Amen.
Mpaka wengine wanaambia watu wa Afrika wanasikia, hey, huko Ulaya mama kuna shida, ole shida. Oh, mfika tena mama mjionee shida. Mimi sikiri kama nina shida Ulaya.
Amen.
Haleluya. Sasa kama wewe utakiri uko na shida Ulaya, huko Afrika, wewe sema uwe mkweli, mtu wa Mungu ni mkweli. Haleluya. Ninaongea na mtu. Usiende maneno mengi mengi, utasababisha unampa shetani, unamfungulia mlango. Wewe mwambie mpendwa, kweli unaniomba hela, nina matumizi na hizi hela. Na cha pili kuna mambo nitafanya na hela. Kwa hiyo tuombeane Mungu, yawezekana siku nyingine nitakukumbuka. Haleluya. Unampa mpaka faraja. Lakini unaweza mwambia, oh no, ole shida banga. Oh no, hivi hivi, ubu wala watoto, makolasio, manini. Wewe kwanza atakuuliza kolasio ema, kolasio ndio nini? Wewe ushajua na kolasio, mwenzako anajua kolasio. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ninaongea na mtu.
Ndio.
Ndio maana anasema 20, Mungu ni roho na wamwabudu watamwabudu katika roho na nini? Yohana 4:24. Sasa kama sisi wanaomwabudu Mungu tunakuwa watu wa kuambia watu uongo, tutaishia wapi? Tutaishia wapi? Na uongo ni nani? Ni shetani mzima mzima. Halo? Halo kanisa.
Hello.
Mnajua mpaka hapa watu wengi wanaambizana na wake zao uongo. Unakuta mke anadanganya mume na mume anadanganya mke. Nyinyi wote wawili mashetani budogo huko mnyumba. Hata mkiomba Mungu hawezi wasikia. Halo kanisa.
Hello.
Wewe mwambie mume wako ukweli ni huu. Mimi hizi hela nitafanya 1 2 3. Akasirike, asikasirike, lakini mwambie ukweli ndio huo. Kama ni mke sasa tanunua kitu, tunamwambia hapana mke wangu, subiri utanunua baadaye. Hizi tufanye kwanza 1 2 3. Lakini unatoka unaanza nungunika huko kuchumba. Huyu mwanamke anasikia yake. Mungu, mimi sikuwa najua kama nitaoa mwanamke wa hivi. Uisha kuwa unashuka, unapanda, unashuka. Bwana tuhurumie sana. Haleluya.
Hapa Quebec wengi hawazaa, hawavai vizuri, hawafanyi hivi. Wake zetu wangejifunza kasa yeah. Mwanamke hawajifunza hivi vya hivi ni vya hawa hawa na sie tuko na vya kwetu. Sema amina.
Amina.
Alizaa watoto yake kwanza kupiga libaya hivi. We kama una hela mnunulie libaya kwanza. Ya pili unamwambia hii ya pili hizi kwa zifanye kazi. Unakaa naye siku tatu amezubaa tena unampiga ingine libaya.
Amina.
Haleluya! Lakini anakuwa mwanamke kwa kweli, mke wangu anaweza niambia nikienda kumtandao ni hii na sina mimi nasema ni kweli kabisa. Sasa hizi hela sitaenda nazo mbinguni. Yesu wewe.
Oi.
Ni kweli hatutaenda na hela mbinguni. Kile wanachofanya hapa acha wafurahi, lakini tu wawe na kiasi. Sema kiasi.
Kiasi.
Haleluya. Wawe na kiasi.
Kiasi.
Wasikuwe sasa wamama wa mitandaoni, mindi anatoka na hii, jioni anatoka na hii. Lakini wawe miezi miwili kama watajitokeza wanatokeza. Haleluya. Kwa sababu kupendeza ni asili ya Mungu. Sema amina. Alikuwa ananiambia niliona makanzu moya ni dola 100, kuuliza bei dola 450. Mke wangu anambia unaona ile, lakini iko sawa, iko nini? Nilimwambia tulia. Tutaagiza ma waksi Holande wapi? Lakini akisema mimi napenda hiyo hiyo, nitamwambia nenda bebe. Kwa sababu ndio moja ya furaha yake. Haleluya.
Amina.
Moja nini? Ya furaha yake. Tuko pamoja wapendwa. Kwa sababu wingi wa pesa sio kuubana, aseme mimi ndio wa budget. Mimi ndio wa budget. Kuna watu wanajifanya kuwa wa budget. Haleluya kanisa. Mimi nilikuwa na ndugu fulani leo ameniambia, mtumishi mkuu ananiambia nilikuwa na yeye alikuwa na budget hata kukula fadhali balalie miogo mkambi. Leo anunue miogo, kesho bibi miogo na mchicha kesho. Lakini nilijua nilipofika huko akaniambia mtumishi, kumbe nilikuwa najisumbua bure. Mungu akisema atakubariki utaona hela siku zinakuja. Haleluya. Lakini mimi nilikuwa nasumbua familia yangu, ulikuwa unanishauri sikii, lakini hela zote nilihangaikia kukusanya, zote sijui zilipotea aje. Amen.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Hawezi ona mkebekwa anapiga hivi. Hivi nikipita sehemu anawaza mimi niko ministry hapa ama mfanyakazi mkubwa. Bana shangaaka. Kama hapa mwe mtafanya ni siku nikienda kikaputula huko na kimono si mtakimbia. Lakini wanakuweka makanisa na makaputula yao. Lakini mwe mtaanza sema, angalia miguu wa mchungaji. Angalia mishembe. Lakini na mishembe yao wanajua wanazoea ndio asili yao. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mkongo ana asili, akipiga anatokeleza. Haleluya. Jambo la nne, nami haleluya, panda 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 kidogo mtumishi yake. Wanakubali kukosolewa. Sema kukosolewa.
Kukosolewa.
Sema kukosolewa.
Kukosolewa.
Ukaona una mtu unamkosoa, anakubaliana na kukosolewa, sema huyo ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ukisoma ile kitabu cha Matendo 5:3, mnajua kilichompata Anania na Safira. Alikataa kukosoa mpaka Petro amuuliza, kwa kweli hiki ndicho kile kiasi? Mwisho alifanya nini?
Aliungama.
Kwa nini unamdanganya roho? Utasoma pale. Petro akaanguka. Petro aseme Petro. Anania anakosolewa, tumwambia jamani, kweli ilichokuwa shamba, ilipokuwa shamba si ilikuwa ya kwako, ilikuwa na haki. Sasa uliitoa kwa hiari. Hiki kweli ndio maisha funga shauri na nani? Mke na Bwana tusamee sana. Ule Safira tunapata habari zake kila leo. Safira akafa.
Kwa kukataa shauri, kwa kusema nini? Kudanganya Roho Mtakatifu. Mke alipokuja, ona jinsi Mungu anauwaka watu. Akafanya haraka, mume anafanya nini? Akamramase pale, banambeba kujua kama ni mume wake. Anakia naye kuingia ndani. Banamumbia Safira. Hivi kwa kweli hiki kiasi cha pesa ndio kiasi cho alikuwa anatumia lugha ya hekima ya kusema kama wanaweza cha ndio, bwana wangu alificha nini? Yeye naye shauri moja na huwezi ukashauri mtu ambaye amefunga kitu kimoja mke na nini na mume, kama wote roho ya upotevu imeshakuwa ndani yao. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sisi tuna experience hiyo kwa neema ya Mungu. Ni afadhali waje kila mtu hana shauri. Sijui kama ninaeleweka. Huyu hajafanya shauri kama mimi na mke wangu. Ukikuja kuniuliza nitakuwa na majibu yangu. Ukiuliza mke wangu atakuwa na majibu yake. Lakini kama nishakaa kikao na mke wangu nikasema hivi, hata wakuje, hata nani akuje, wewe utajibu hivi, mimi nitajibu hivi. C'est fini. Ukiuliza huyu atakwambia yale maneno ya huyu. Ukimjibu huyu atakwambia yale maneno, kwa sababu maneno yote yanafanana, kwa sababu alishafanya kikao hiki kimoja. Halo? Anania wote na mkeo walifanya nini? Hawasemi habari za watoto wao, walibaki yatima kwa kukataa nini? Kwa sababu mtu wa Mungu ni mtu ambaye anasikia nini? Ukisoma katika hicho kitabu, tulikuwa na vitabu vingi. Tuendelee, mtumishi wa Mungu. Shuka kidogo pale. Haleluya kanisa.
Amen.
Sasa kitu kitakacho kuonesha kama yapo mambo ambayo unatakiwa kuyaangalia zaidi, nitamani kuongeza zingine vesi hapo, lakini wewe ulio wa Mungu najua umeyasikia haya. Sema amina.
Amen.
Ni kwamba neno la mwisho linaendana hata na zile vesi ambazo ukizisoma utapata kujua habari za Luka 3. Tunaweza tukapata vesi ambayo Yohana, Biblia iko wazi, anamwambia mtumishi wa Mungu Yuda. Biblia kwa inasema na roho wa shetani alikuwa tayari amemuingia nani? Yuda Iskariote, ili apate kumuuza nani? Yesu. Halo?
Amen.
Aliyafanya hakuyafanya?
Aliyatimiza, aliyafanya.
Yesu oye. Mtu akiingiwa na roho wa shetani, kusamehe mwingine ni vigumu. Mtu akiingiwa na roho wa shetani hawezi akaongea kweli ya Mungu. Mtu akiingiwa na roho wa shetani ni mnafiki. Mtu akiingia roho wa shetani anajaa kiburi, anawaza yeye ndiyo yeye. Mtu akiingiwa na roho wa shetani anajihesabu haki kuliko wengine. Bwana tusaidie sana. Na kifupi ndio hicho hapa, anasema hawana moyo wa kusamehe. Ukiona mtu wa yeyote anasema ni wa Mungu na hana tabia hizi na zinginezo sawasawa na hizi, usijisumbue kumwombea. Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe ndiye anaweza mweza yote. Mwambie Mungu wewe ndio mweza. Usijisumbue kujiombea. Ombea hata mambo mengine unayoona, ombea hata wenye dhambi wangali dhambini wao. Lakini yeye kwambia anajua Mungu. Na hivi vitu iko navyo. Huyo hata ukamwambia nini? Maana misingi ya kwake ilifanya nini? Iliharibika. Wewe mwenye haki utafanya nini? Haleluya. Methali inasema misingi ya mtu ikiharibika, mwenye haki hana la kufanya. Na ndio maana nawaambia nini? Ukijiona hapo au Corriger. Ukijiona una tabia za Mungu, endelea kuomba Mungu ili shetani asikuharibie tabia njema. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiona una tabia njema, zingatia hizo tabia, kwa sababu shetani ana tabia ya kuharibu tabia njema, anakuingizia tabia za kwake. Na mtu yeyote ambaye hajaokoka, kama ana moyo wa kusamehe, huyu anatokana na Mungu. Haleluya. Hata hajaokoka, ukimwona na hizi tabia, jua huyu hawezi akapotea, Mungu atamuokoa siku moja. Yesu oye! Lakini ukimwona yuko hivi na nakaa na ngoma na unaona anavaa koti hivi na yuko na hizo tabia za hila, fitina, hasamei, mwongo na nini, mfananishe kama mpagani mwingine. Amen. Amen. Hata kama ni mimi nikikuta niko mwongo namwambia hivi hivi, sifanyi hivi, jua huyu mchungaji ni na naambia na waambieni ukweli, Mungu ni mwaminifu, hatatusaidia, hatuwezi kuwa hivyo. Mubarikiwe sana na Mungu. Tumshangilie Bwana. Sema amina. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Ujumbe. Mwambie mwenzako ujumbe. Message. Tunashukuru kwa mnenaji wa leo. Mungu akubariki baba mchungaji. Najua katikati yetu tumepokea. Basi ni muda mzuri ambao tutatamani kuona waimbaji wanapita mbele, chombo cha matoleo kiwekwe tayari.